Na huyu ndugu yetu Didmus umetushikilia sana wakati mgumu, kama vile ulivyotushikilia. Chama cha UDA kitasimama na wewe mpaka mwisho, timiza azma yako. Sisi si wale ambao leo siku ya dhiki unasema, siku ya faraja tunaambiwa kwa wengine. Akufae kwa dhiki ndiyo rafiki. Wakati tunakibuni chama cha UDA, waanzilishi wa chama cha UDA mmoja wao ni Didmus Barasa. Kwa hivyo ndugu yangu Didmus, shikana mkono na wenzako. Your victory for Bungoma is not enough. We must win the national level. Na hapo sasa ile meza ipanuke zaidi, usiwe mchoyo. Kwani iko nini ambayo haiwezi kutosha wale wengine? Natembea iko nini ambayo wewe unafikiria Waluhya hawajafanyiwa uje katika uambiwe useme ifanywe? Hamujafanyiwa 62 years, lakini sisi tutaifanya. Hakuna jambo limeitishwa na kina Didmus amezungumza juu ya mabarabara, juu ya shule, juu ya mambo ya Huduma Center ambayo haijafanywa. Kwa hivyo usipige nduru nyingi nje. Wewe ingia ndani uone. Sisi tumeingia, mimi nimesongea. Tukaona Joe anakuja nikasongea, sijui nani akaja tukasongea, na mwingine yote atakayekuja tutasongea. Tunaminyana, pumzi hakuna, lakini tuko ndani. Mimi namshukuru sana Didmus. Mimi hawa ndio watakuombea. Lakini nje na kumwombea, mwende pia mumshughulikie. Huyu ni mtu mzuri sana. Mimi namjua roho yake ya imani sana na huruma sana. Ametoka katika ngazi za chini. This is a man ambaye amekuja katika ile ngazi through the ladder. Amepanda moja baada nyingine na atafundisha wenzake kupanda hiyo ngazi. Atawashikilia mkono. Kwa hivyo mimi nikija hapa ni pia ni muongozo kwamba sisi yule alisimama na sisi ndio tunasimama na yeye.